Karibu mpenzi wa kona ya Mwanasport. Mimi naitwa Ramadhani Elias. Leo nimesafiri kutoka Mwananchi hadi Chamazi ulipo uwanja wa Azam Complex kuzungumza na nyota mpya wa kikosi hichi aliyesajiliwa kutokea Gor Mahia, anaitwa Kenneth Muguna. Bwana, mambo vipi?
Poa sana.
Kwema.
Kwema.
Karibu sana Tanzania.
Asante.
Unaonaje mazingira ya Tanzania?
Mazingira ya Tanzania ni nzuri. Kwa sasa sikuchukua muda kuungana na timu. So kwa sasa hivi nasikia niko nyumbani.
Na upo kambini na ulitoka ukaenda timu ya taifa. Umesha connect na wachezaji kadhaa wa Azam, umeona mazingira ya Azam. Ni tofauti ipi iliyopo kati ya Azam na Gor Mahia ambao ndio timu umetoka?
Kwa kwanza nisha connect na wachezaji. Sasa hivi si ni kitu kimoja, si ni timu moja na tuna malengo moja. Na naweza sema tofauti ya Azam na Gor Mahia si kubwa sana, lakini naweza sema ni timu mbili nzuri na nilifurahia wakati wangu nikiwa Gor Mahia, na pia ningependa wakati wangu Azam pia ikuwe bora zaidi.
Azam iwe bora zaidi. Na ukiangalia Tanzania ina desturi ama mashabiki ya kuwa na imani na mchezaji hata kabla labda hajacheza Tanzania. Na wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao mashabiki na wadau wa soka Tanzania wanategemea makubwa kwako. Labda unaweza kuambia nini juu ya hilo?
Najua wanategemea mengi kwa vile tumeingia wageni, na mimi niko tayari kutumikia hii timu, na kwa sasa siwezi ongelea kile ambacho nitafanya, ila tunajua ligi inaanza hii wiki na tutaona kama nitapata nafasi. Mi niko tayari kutumikia Azam.
Yes, na kabla hujasainiwa na Azam, kulikuwa kuna tetesi kwamba kuna timu nyingine za Tanzania zilikuhitaji ikiwemo Yanga, na baadaye tukakuona umesaini Azam. Labda hiyo scenario ilikuwaje, unaweza kutuelezea?
Kwa sasa hayo singependa kuongelea kwa vile mimi ni mchezaji wa Azam na kila kitu nachosema inafaa ikuwe ni juu ya Azam. So hizo tetesi zilikuwepo, ni kama tu mchezaji yoyote, kukiwa na ile transfer period kuna kuanga na matetesi mingi, lakini timu ya Azam ni timu ambayo mimi nimekuwa nikifuatilia na wao pia wamekuwa wakinifuatilia nikiwa Kenya, so nafurahia kuwa mwishowe niko hapa.
Azam msimu uliopita imemaliza katika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa Ligi Kuu Bara, na sasa hivi kutokana na kauli ya ofisa habari wa timu hii anasema ni kimya kimya, huenda labda amejipanga zaidi. Na yapi malengo ya timu yako binafsi na timu kwa ujumla kuelekea msimu mpya?
Yangu binafsi kwanza ni kusaidia timu wafikishe malengo yao ambayo singependa kuongelea kwenye media juu hiyo tulidiscuss kama na kocha na wachezaji. Tunajua malengo yetu na hatutataka kupiga kelele, tunataka tuonyeshe uwanjani.
Ndio, kabla hujaja Tanzania labda ulikuwa unaifuatilia ligi ya Tanzania?
Yeah, nimefuatilia ligi ya Tanzania, ukiangalia kuna Wakenya pia wamekuwa huku.
Yes, na wewe ni mchezaji kiungo, labda ni wachezaji gani viungo au wachezaji wa sehemu yoyote uwanjani ambao ulikuwa unawafuatilia sana na unaweza kusema hawa niliwaona na wana ubora na kiasi gani?
Siwezi sema mchezaji mmoja ama wawili. Bali nilikuwa nafuatilia timu na pia nina rafiki zangu ambao tuko nao national team pale walikuwa wanacheza huku kabla nije. So hao ndio walikuwa maybe tunaongea nao moja mbili tatu about maisha ya Tanzania, na waliniambia kuwa ni mahali nzuri pa kucheza mpira, na nimefika na nishajionea, ila sasa nangoja tu mechi yangu ya kwanza.
Na mechi ya kwanza itakuwa itacheza kwenye ligi, utacheza Tanzania, na kuna wa Kenya wameshatoka kutoka Kenya wakaja Tanzania na kufanya makubwa. Labda wewe unajiona katika nafasi ipi kama kupeperusha bendera ya Kenya nchini Tanzania?
Kwanza najua na responsibility kubwa kwa vile ukiangalia Kenya kuna mavijana wadogo wale wananiangalia, na hiyo kwangu tayari inanipa motisha kufanya kazi kwa bidii zaidi na zaidi. So sina pressure yoyote, ila najua nikiwa focus na nitie bidii, najua wakati wangu utakuwa mzuri.
Yes, na Azam kama umefuatilia vizuri ni timu ambayo inakuwa na ushindani kila msimu, lakini imebahatika kupata ubingwa mara moja, na msimu huu ni msimu ambao umesajili wachezaji wengi na umeshasema tayari umeconnect na timu, umeona wachezaji. Kuna uwezekano au kuna mipango yenyewe unavyoiona Azam naenda kuchukua ubingwa?
Kwa sasa huwezi ongelea ubingwa kwa vile ligi bado haijaanza. So tutachukua mechi moja, tuta take each game at a time. Kwa vile tunajua timu zingine pia zitakuja kuchukua ubingwa, so haitakuwa msimu rahisi, lakini ndio tuko hapa kujaribu na tuone kama tutaweza kuwa wabingwa.
Basi nakushukuru sana.
Asante.
Bwana mpenzi wa kona ya Mwanaspoti, huyu ni Kenneth Muguna, kiungo mpya wa Azam aliyesaini akitokea Gor Mahia ya Kenya. Tutaendelea na wewe, karibu naendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Mwanaspoti, Mwananchi, pia YouTube yetu Mwananchi Digital. Karibu sana.